Wewe ni mtu wa thamani sana kwetu, mtu wangu. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata kazi zetu kutokea MR Studios. Twende kazi ndugu yangu. Mzigo unaanzia pande za sokoni. Tunakutana na bidada Naina anayeishi akijua kuwa yeye ni maskini na yatima bila ya kujua kwamba ana wazazi, tena sio wazazi wa kawaida, matajiri katika nchi ya Nigeria. Hakuna yeyote anayekuja kununua chochote. Hii inakuwa ngumu kweli. Ni pesa naitaka, lakini toka asubuhi hapa sioni mteja. Yaani hakuna hata mmoja anayekuja kuulizia nauza nini. Basi Naina kwa umri wake alionao hana mpenzi na wala hajaolewa. Basi bi mkubwa anamshauri kwamba arudi kijijini. Huu mzigo unaitwa Girl Like Nina. Sasa Naina anakataa kabisa kurudi kijijini hata kama maisha ni magumu mjini. Bi mkubwa anampa ushauri kwamba arudi kijijini ili aweze kupata mume na aolewe. Lakini bidada anasema kwamba atampata mume wake hapa hapa, tena mwenye fedha na kila kitu. Walilalamika sana kwamba wapati wateja, lakini muda mfupi akawa amekuja Tobi. Lakini Tobi ni mteja huyu bi mkubwa wala si Naina. Hivi leo alikuja kuchukua ndizi na bi mkubwa akamwambia kwamba ni 3500, lakini mchizi akang'ania kwamba ana 2000 tu mfukoni. Hivyo wakafikia makubaliano na bi mkubwa akampatia ndizi kwa bei ambayo anaitaka mshikaji, sababu ni mteja wake wa muda mrefu. Haya bana, tunasogezwa mbele kidogo, mida ya jioni Naina karudi nyumbani. Huwa anaishi maisha ya geto bwana. Siku zote kila mtu ana rafiki yake ambaye ni kivuruge mwenzake ama ni mtu ambaye wanaelewana sana. Naina pamoja na shosti yake wana ndoto sawa. Kila mmoja anatamani siku moja aolewe na mtu tajiri. Huku shosti akaamini sana kwenye kumtongoza mwanaume na sio kutongozwa. Huku Naina anaamini kwamba atatokea tajiri na atatongozwa na sio kumtongoza tajiri. Tutaona nini ambacho kitatokea huko mbele. Unaambiwa kila siku Naina hutoka asubuhi na mapema kuwahi kazini, lakini siku ya leo akakutana na vibaka uporaji, wakawa wamemsimamisha, wanataka atoe pesa. Sasa Naina hakuwa na chochote na hakuwa tayari kutoa chochote alichonacho mfukoni, hata kama ni kidogo. Lakini kwa bahati nzuri, wakati uporaji huu unataka kutokea, kulikuwa na gari ndogo aina ya taksi ambapo ndani yake alikuwepo Tobi. Tobi ambaye alianza kuwafokea wauni. Muni mmoja akimtaka Tobi atoke nje kama yeye ni mwanaume kweli, aonyeshe wanaume wake. Mchizi alionyesha njaa kinoma noma ya kutaka kumpasua Tobi, lakini unajua nini ambacho kilitokea? Tobi alipotoka alikuwa ni mrefu mwenye miraba minne. Mchizi alipomwangalia hivi akaona hii sio saizi yangu, bado unataka kunipasua? Unataka kunipasua? Basi unaambiwa Tobi akimnyanyua mshikaji kama kipande cha karatasi na kumtupa chini. Alo, hii ilikuwa ni fedhea kwa wauni hawa. Unaambiwa Tobi alifanikiwa kwa nafasi yake kuwafukuza wauni wale na hatimaye akawa amemsaidia bidada, lakini bidada huyu hakuwa na shukrani hata kidogo. Kwani baada ya mchizi kurudi alimuuliza bidada kama atakuwa amedhurika, lakini bidada alimjibu vibaya akisema kwamba hawezi kumshukuru kwani hamna alichokifanya chochote kile. Ama kweli fadhila mfadhili mbuzi utakunywa mchuzi, binadamu ni mbaya atakuuzi. Ndicho kilichotokea hapa. Bidada alitoa maneno machafu kinoma noma. Twende upande mwingine, huku kuna familia ya kitajiri. Leo hapa kuna bidada ambaye anashuka anaitwa Carlot. Huyu ni mtoto wao wa kipekee walionaye. Ni kwa sasa tu, lakini miaka 21 iliyopita walikuwa na watoto wawili wa kike. Sasa huyu mmoja alikwenda wapi? Unaambia watoto walikuwa ni mapacha, lakini kwa bahati mbaya walimpoteza mtoto wao mmoja wa kike ambaye alikuwa ni pacha wa Carlot. Ah, usio na haraka bwana. Huko mbele nitakuelezea kila kitu. Basi tunasogezwa mbele mida ya jioni, Naina amemwadisia rafiki yake kwamba asubuhi kuna watu walitaka kumpora, lakini kuna mchizi anaitwa Tobi aliweza kumsaidia, lakini akamjibu vibaya. Sasa shosti yake anamlaumu sana kwamba amekosea, hakutakiwa kumjibu vibaya yule mchizi. Basi naambiwa Naina akaanza kumsifia Msela kwamba ni mchizi ambaye alikuwa na muonekano mzuri, jamaa alikuwa na kifua ambacho kilikuwa kizuri, ambacho kimetokeza kwa nje. Inaonekana sasa umeweza kumpenda mchizi. Sio kama nimempenda. Mbona unamsifia sana sasa? Sio kama namsifia, ni mchizi ambaye alikuwa na muonekano mzuri, kifua kimetokeza nje ambacho kilikuwa kinanivutia. Lakini mimi nataka mtu ambaye atakuwa na fedha bwana. Huku upande wa pili Carlot amekaa kitako na mamake akimuelezea mustakabali wa maisha yake, akisema kwamba anataka kujiunga na kampuni ya baba yake. Unataka kujiunga na kampuni ya baba yako? Baada ya masomo ya elimu ya juu, basi bidada anataka kujiunga na kazi ambayo anaifanya baba yake kwenye kampuni yake. Hii ilikuwa ni furaha kwa upande wa mama yake. Lakini huyu Carlot mbona kama kuna mtu ambaye anamfananisha naye? Ikiwa ni siku nyingine tena, Tobi amekuja kwa bi mkubwa kufanya manunuzi. Bi mkubwa anamwambia kwamba mazaga ambayo anayapenda leo hana bwana, na anamwambia kwamba ni kwa sababu yake huwa anaenda kuyachukua huko, ila leo hajaenda kuyachukua. Basi akamshauri atoke aende kwa kibanda cha jirani ili aweze kupata anachokitaka. Lakini hichi kibanda ni cha Naina bwana, na unakumbuka kwamba hawa watu wawili mara ya mwisho hawakumalizana vizuri. Ni wewe. Ni wewe si ndio? Alafu nakujua wewe. Ah, nakujua pia. Licha ya kusaidia siku ile ukuweza hata kusema asante.
Achana nayo mambo bwana, acha ujinga. Sasa wewe unafanya nini hapa? Ah, nashindwa kukuelewa. Unakuja dukani kwangu afu unauliza nafanya nini hapa? Basi mchizi akawa amempatia bidada listi ya vitu ambavyo anavihitaji. Unakumbushwa siku zote kumalizana vizuri na wale ambao unakutana nao barabarani. Toa salamu nzuri, huwezi kujua mtu utakutana naye wapi. Doto anasema mtu si nyau bwana. Basi bidada akawa amempangia kila kitu pamoja na pilipili ili kutimiza haja ya mchizi wetu Tobi, na baadaye akawa amemsindikiza mpaka kwenye gari yake. Unaambiwa bidada baada ya kuona gari ya mchizi akaanza kumheshimu. Basi kwa kuona aibu bidada akamshukuru mchizi kwa kumsaidia siku ile, japo alimjibu vibaya na pia akawa ameomba msamaha. Lakini mchizi sio shida zake. Mchizi akawa anaomba tu namba. Nataka tu wakati nikiwa napika, kama nikipata shida nikupigie. Haina shida, namba zangu hizi hapa. Basi mchizi akawa amechukua namba za bidada. Bidada akawa anaondoka huku haamini kilichotokea. Huyu ndio yule aliyemdharau. Lakini si wanaume huwa tunakuwaga na shida gani? Unaambiwa basi mchizi akashindwa kupika alichokuwa anataka kupika. Ikabidi ampigie simu bidada na bidada akawa ametimba magetoni kwake. Nilikuwa najaribu kutengeneza supu hapo lakini imenishinda. Hebu tafadhali twende ukanisaidie. Basi unaambiwa bidada akaingia humu ndani na akamuuliza nani kakufundisha kupika? Kuna bidada alikuwa ananifundisha kupika YouTube. Yule ndo nayemsikiliza mimi. Aliniambia nianze kukata pilipili, baadaye nyanya na kitunguu, lakini sielewi chochote hapa. Tafadhali nakuomba unisaidie kupika. Nini? Nakuomba unisaidie kupika sasa. Hutaki kunipikia? Basi naambia bidada akakubali, lakini kwa sharti moja, apike huku mchizi akiwa karibu yake. Mapishi yakaanza. Mchizi anaharibu, lakini bidada anamsaidia. Unaambiwa kwa pamoja wakaweza kufanya mapishi mazuri, na baadaye mchizi akahitaji kumlipa bidada kwa kazi aliyoifanya. Lakini unaambiwa bidada Naina akawa anakataa kabisa pesa ambayo alikuwa anapewa na huyu mchizi. Lakini ilikuwa ni pesa mingi. Imekuwaje huyu bidada anakataa pesa kama hii? Ni wanawake wachache wenye akili na tabia kama ya Naina. Basi mchizi akasema kwamba anamhifadhia na atampatia siku nyingine. Hapa akawa ameagana tu kwa namna hiyo. Hii siku ikawa imeisha hivyo. Kuna kitu kinajijenga hapa. Basi ikiwa ni siku nyingine tena, kuna bidada mmoja anaongoza kipindi kizuri kinachopendwa mitandaoni. Yeye huwa anawatafuta kina dada ambao wanapambana sana masokoni huku. Sasa kwa bahati nzuri, kipindi ambacho kiko popular kinajulikana na watu wengi katika nchi ya Nigeria kikakutana na Naina. Sasa Naina hapa akawa anatazamwa na watu wengi kinoma noma. Naina akawa anaelezea changamoto anazokutana nazo katika kazi hii, na kwamba anazifanya kwenye ugumu mkubwa sana. Anachoka lakini hamna namna. Lakini hatokata tamaa, anawaambia watu kwamba atapambana kila siku mpaka siku ambayo atapata kila anachokihitaji, kwani yeye ni mwanamke shupavu anayepambana kupata anachokitaka. Kwa bahati nzuri ama mbaya, unaambia bidada Charlotte alikuwa akifuatilia kipindi hicho. Mama, kuna mtu mnamfuatilia hapa, kipindi kizuri kinaongelea wanawake wanaopambana sokoni, njoo uone. Kuna huyu dada hapa anaongea vizuri kweli. Basi bi mkubwa wake naye pia akashawishika kutazama ni nini ambacho mtoto wake amevutiwa nacho. Ili kutazama tu hivi, alimuona Naina na akastuka, akasema kwamba ni mtoto wake. Huyu ni mtoto wangu, ni mtoto wangu kabisa wa kumzaa mimi, alinyonya maziwa yangu mimi, huyu ni mtoto wangu jamani, nilimpoteza muda mrefu. Basi kumbe Naina ni mtoto wa huyu bi mkubwa na ni pacha yake na Charlotte. Hata alama nyeusi aliyonayo Charlotte na Naina anayo. Hii kumaanisha kwamba hawa watoto wanafanana na ni mapacha na ni watoto wake. Basi kwa furaha kubwa bi mkubwa akaenda kumwonyesha mume wake tukio zima. Ndio maana pale mwanzoni nilikwambia kwamba Naina anaishi maisha magumu bila ya kujua kwamba wazazi wake ni watu matajiri. Sasa ilikuwaje Naina akaweza kupotezana na wazazi wake? Na ilikuwa ni katika wakati gani haswa ambapo Naina aliweza kuwapoteza wazazi wake? Charlotte analalamika sana. Anakumbuka kwamba wazazi wake walimwambia kuwa dada yake amefariki, lakini wazazi wake anamjibu kwamba walimtafuta sana, hakuwa amefariki. Na mama anasema alijua tu kwamba mtoto wake hajafa, atakuwa ni mzima. Sasa ni tukio gani ambalo lilimtenganisha Naina na wazazi wake na familia yake, na wakati huo watu wasijue kwamba ni mzima ama amekufa? Nikukumbushe tu, Naina akawa anazidi kuhudhuria nyumbani kwa mshikaji Tobi akifanya vitu vingi ikiwemo usafi. Siku moja Naina akiwa anafanya kazi zake za kila siku katika genge lake la kuuza nyanya, akawa ametokea bidada Charlotte. Sasa hapa Charlotte alikuja ili kuweza kujua ni kweli huyu ni dadake ama vipi. Basi kwa kuwa damu ni nzito kuliko maji, watu hao walishangana kwa muda mrefu, huku Naina akimfanya Charlotte kuwa mteja kama wateja wengine. Karibu, nina kila kitu, nikupe nini? Nina nyanya, vitunguu na kila kitu. Lakini bidada Charlotte akawa anaomba tu muda, alihitaji kuongea na Naina kwa undani zaidi. Sasa mimi nikukaribisha kila kitu hapa, muda wa nini? Wewe chukua nyanya uniungishe bwana. Lakini unaambiwa bado Charlotte anazidi kumshangaa bidada, anamkagua juu mpaka chini, akihitaji muda wa kuongea na bidada.
ili aweze kuchunguza kama ni dadake ama vipi. Lakini ghafla Carlot akaiona alama alionayo Naina shingoni, hivyo akazunguka ili aione kwa undani zaidi. Jamani, huyu mteja wa leo vipi? Jamani, wateja njooni, ninazo bidhaa nzuri. Basi unaambiwa bidada akawa amempotezea ndugu yake bila ya kujua. Basi mida jioni bidada Naina amerudi nyumbani amepumzika, anasikia mtu anagonga. Usumbufu ulikuwa ni mwingi, lakini aliingia alikuwa ni bidada Carlot, na hakuja peke yake, alikuja na mama yake. Jamani, nimekuja kufanya nini? Mbona mnanifuatilia mimi? Ona Naina, nimekuja na mama yangu au mama yetu tu. Nitaita polisi jamani, nitaita polisi. Ah, usiite polisi jamani, hata hawatakuamini ukiwaita. Kuna kitu cha muhimu nataka tuzungumze, ni cha muhimu sana kwetu pamoja. Ndio, naomba tukae. Ukae wapi? Ukae wapi? Mimi nataka muondoke nyumbani kwangu, sitaki matatizo. Mimi ni mama yako. Basi unaambia bi mkubwa akamwambia Naina kwamba yeye ni mama yake. Basi Naina aliangua kicheko kweli. Hivi wewe unaweza kuwa mama yangu kweli mimi? Mama yangu mimi unamjua wewe? Mama yangu mimi alishakufa kitambo. Hivi unavyoniona mimi nafanana na mtoto wako kweli? Bi mkubwa akamwambia kwamba mimi ni mama yako na huyu ni dada yako, pacha yako. Hata ukiangalia alama ambazo mnazo shingoni zinafanana. Basi bidada baada ya kuiona ile alama kidogo akawa ameshtuka. Imekuwaje alama zao zimekuwa zikifanana? Bi mkubwa akasema kwamba yeye ndo alifanya kazi ya kuchora hizo alama kwenye shingo zao, akihitaji watoto wake wasipotee daima. Basi punde si punde bi mkubwa akaanza kuelezea tukio zima ilikuwaje mpaka akampoteza mtoto wake. Akasema kwamba walikuwa wanaishi katika maisha magumu kweli, yani miaka 21 iliyopita walikuwa wakiishi mitaani, maisha yalikuwa ni magumu na walikabiliwa na umaskini wa kutupwa, tofauti na sasa ambapo ni matajiri kabisa. Bi mkubwa anasema kwamba katika mtaa huo ambapo walikuwa wakiishi kulikuwa na uhuni sana, utekaji, ubakaji na vitu kama hivyo. Bi mkubwa anazidi kukazia akisema kwamba matukio machafu yalizidi kutokea katika mtaa huo na waliweza kuepuka, lakini siku moja usiku ulikuwa ni usiku mbaya katika maisha yao, kwani walitokea wahuni na hawakuja wachache, walikuja wengi wakiwa na marungu na mapanga wakihitaji kuwapora katika mtaa huo. Basi unaambiwa kwa uoga, yeye pamoja na mume wake waliokusanya watoto na kukimbia nao, lakini siku hiyo walikuwa watoto watatu na yeye aliwabeba watoto wawili bila ya kuhakikisha kwamba alibeba watoto sahihi. Nadhani huyu aliyebakia alikuwa ndo Naina. Sasa bi mkubwa alikimbia na alipofika sasa huku aliwachunguza watoto wake, lakini kwa bahati mbaya hakuwa amebeba wote wawili, mmoja alikuwa amemwacha. Jamani, mtoto wangu, mtoto wangu nimempoteza jamani, mtoto wangu Naina. Sasa hapa bi mkubwa ndipo alipompoteza Naina, na alikuwa amebeba mtoto wa jirani yake, na hii ndio ilikuwa sababu halisi ya Naina kupotea katika familia yao. Mimi siwezi kudanganya, hii story imenichoma sana mpaka kwenye moyo, lakini mimi nadhani kabisa hii story sio ya kweli, hainihusu mimi kabisa, sio maisha yangu halisi. Hebu mtazame huyo dada, anafanana na mimi kweli? Kwa macho yako ukitazama sisi wawili tunafanana mimi na yeye? Hatufanani kabisa. Kwani yuko wapi mwanamke ambaye wewe unasema ni mama yako? Naweza kuongea naye huko aliko, huwezi kufika. Ninaweza kufika, huwezi kufika, mtu amekufa, utafikaje sasa huko? Vipi lakini kuhusu mume wake? Naweza kuongea naye pia, naye pia huwezi kufika alipo. Ninaweza jamani kuongea naye jamani, naye amekufa. Sasa mtu amekufa, unawezaje kuongea naye? Utaweza kuongea na kaburi lake sasa? Jamani, ondokeni, mimi nimewachoka humu ndani, mnanisumbua, nitawaitia polisi. Basi unaambiwa Carlot na mama yake ikabidi tu aondoke, hakuna namna, maana unaambiwa bidada Naina amecharuka kinoma noma. Kama kawaida, kila ambacho humtokea Naina humwadisia rafiki yake. Basi shosti yake akamwambia kwamba kila alichokifanya ni makosa, alitakiwa kuwasikiliza. Naina akasema kwamba siwezi kuwasikiliza kwa sababu wazazi wake walishakufa, hawezi kuwasikiliza watu kama wale, huenda wanataka kumfanyia kitu kibaya. Basi shosti yake akamwambia kwamba inabidi awasikilize, pengine wazazi wake walimwadapti tu, si wazazi wake halisi, na walikufa, hajaambiwa ukweli, pengine ukweli umekuja kwenye maisha yake, inabidi tu awasikilize. Basi Naina alikuwa mkali, hakutaka kuwasikiliza kabisa watu wale. Basi siku nyingine Carlot akawa amekuja na wazo, akihitaji wakapime DNA, ambapo wakimaliza kupima DNA kama sio ndugu basi wataacha kumsumbua. Na bidada akawa amekubali, akasema ndio, ikiwa kama sisi sio ndugu hatutasumbuana tena. Lakini vipi kama ikiwa wewe ni ndugu yangu? Basi kama ikiwa ni ndugu yangu, mimi nitakupenda, nitakujali. Mimi naamini kabisa wewe ni dada yangu. Basi unaambiwa wawili hao wakawa wamekumbatiana. Damu ni nzito kuliko maji, damu huwa inaita. Sasa ikabidi wakapiga DNA test ili kuweza kumaliza utata. Basi baada ya matokeo, Naina alipeleka matokeo yale mpaka kwa Toby na kumwonyesha kwamba anapata wazazi sasa, na ajui wazazi wao wamekuja kwenye maisha yake.
Licha ya matokeo bado anahitaji sana kujua ukweli. Lakini pia kwa upande wa mama yake imekuwa ni furaha kubwa sana, kwani takriban miaka 21 imepita toka alipompoteza mtoto wake, na sasa majibu ya DNA yanasema kwamba yule ni mtoto wake wa kumzaa. Charlotte anaonyesha kufurahishwa sana na matokeo yale, kwani sasa atakuwa na dada. Anafurahi sana kumkaribisha dada yake kwenye maisha yake. Miaka 21 imepita, hakuwahi kumuona dada, hakumwahi kumuona ndugu mwingine. Hivyo siku ya leo ilikuwa ni siku ya kumkaribisha Naina kwenye familia hii. Mamake anamwomba aje wajiunge kwa pamoja, wawe na furaha kwa pamoja. Siku kadhaa mbele ikafanywa tafrija fupi ya kumkaribisha Naina kwenye familia yao. Sasa Naina anakumbatia baba yake, amempata baba yake halisi na amekuja na rafiki yake ambaye mara zote walikuwa pamoja. Naina anafurahi kuona kwamba hakuwa maskini, kwani miaka michache iliyopita aliishi maisha magumu akidhani kuwa yeye ni yatima na maskini. Sasa siku nyingine tena dada yake amemleta mpaka shopping. Hapa walikuja kufanya manunuzi ya nguo na vitu kama hivyo. Vipi kama wazazi wako wanaohisi wamekuzaa wakikwambia kwamba wao walikuwa adopted tu na sio wazazi wako halisi, utajisikiaje? Na vipi kama unaishi maisha magumu ukagundua kwamba wewe ni tajiri? Sasa unaambiwa siku kadhaa baadaye Naina akampigia simu Toby akimpatia location ya mahali ambapo alipo, akimtaka aje kumwona. Si haba, upendo wa mapacha ukaanza kuonekana. Sasa Charlotte akaanza kumfundisha Naina jinsi ya kuvaa skonkido, wanaita skonko hizi. Unaambiwa Naina hakuweza kabisa kutembea na viatu hivi, na hata nguo ambazo dada yake alimvalisha hazikumpatia Naina uhuru. Wakati wote alijisikia vibaya kuvaa skonkido. Basi dada yake akamwambia kwamba utashika kiuno, kisha paja lako utaliweka kiupande upande na kuanza kutembea kwa madaa, kwa hatua, mguu mmoja mbele, mwingine unafuata taratibu, inakuwa ni rahisi kwako. Basi bidada akasema kwamba hawezi, lakini uliniambia nishike hivi, ndio, alafu nianze kutembea kimadaa, ndio, fanya hivyo, hem, jaribu tuone. Ili kujaribu tu akaanguka. Ah bana, mimi sifai tena bana, viatu vyako kaa navyo, mimi naenda kuchukua slippers, naenda kuchukua ndala ndani. Jamani we Naina, utaniibisha na ndala zako unaweza kwenda kuvaa, nitakutambulishaje sasa kwa wengine? Unaambiwa siku zinavyozidi kwenda, Toby pamoja na Naina wakawa wanazidi kuwasiliana na kama hisia za mapenzi zikazidi kuongezeka, lakini hawakutongozana watu hawa. Kosa ndo lilikuwa hapo. Huku Charlotte akimfundisha dada yake jinsi ya kupaka makeup, anamfundisha jinsi ya kuvaa mawigi, anamleta kwenye ushua sasa. Ujue ni miaka 21 imepita, mama hakuweza kuona watoto wawili wakiwa pamoja. Sasa anawaona tena wakiwa na furaha, sio furaha tu, upendo na amani, wakicheza kwa pamoja, japokuwa ni watu wazima. Ni furaha iliyoje! Siku moja sasa Toby akawa amekuja nyumbani kwa Naina, alihitaji kumwona. Oh, ni kama nakujua wewe ndio dada yake na Naina, Charlotte, si ndio? Si ndio pacha yake? Ndio, ndio mimi. Unaambiwa Naina baada ya kumwona Toby alianza kuingia kwenye dimbwi zito la mapenzi. Tumeonana leo tu unaleta hisia. Basi unaambiwa Naina akashangaa kumwona dada yake akimchangamkia sana Toby ambaye alikuwa ni mgeni wake. Hebu nenda ukamletee mgeni whisky aweze kuitumia. Whisky? Haina shida. Niko sawa kabisa. Kweli? Basi utakuletea hata maji. Nenda akamletee mgeni maji. Nikamletee maji mimi, nikalete maji. Kweli? Basi unaambiwa Naina ikabidi tu akalete maji. Hisia za Naina zitakuwa hatarini kwa sasa, kwani hakuweza kumweleza Toby kuwa anampenda na Toby hakuweza kumwelekeza kwamba anampenda kiasi gani. Unaambiwa basi Charlotte akazidi kumchangamkia Toby mithili ya mtu anayempenda. Baada ya Toby kuondoka, basi Charlotte anamwambia Naina kwamba yule ndo mwanaume anayetaka amuoe, kwani ni mwanaume anayemvutia na tena ninahitaji kuolewa naye. Unajua ni kwa nini nazidi kukupenda? Ni kwa sababu umemleta mwanaume wa ndoto zangu kwenye maisha yangu. Basi Naina akitaka kuongea, dadake anazidi kutilia mkazo kuwa amempenda Toby na anamhitaji kwenye maisha yake na anahitaji aolewe naye. Sasa Naina akaanza kujuta, maana hata Toby mwenyewe hajamtongoza. Toby kaja siku nyingine, bidada akawa amekwenda kumpokea, lakini alipokuja tu Charlotte akamkumbatia kama ni bwana yake, na si kumkumbatia tu, akawa anazidi kuzionyesha hisia zake wazi wazi. Unaambiwa akawa anamshika mbele ya dada yake Naina. Da, Naina hapa sasa akawa anajutia, imekuwaje sasa akajuana na mtu kama huyu? Mbona anifanyia mimi hivi? Si ni mgeni wangu huyu lakini. Basi mgeni anapoondoka, Naina anasikia maongezi ya simu kati ya Toby pamoja na Charlotte. Anagundua kwamba kuna mapenzi yamezidi kuongezeka kati yao. Haya ni maumivu makubwa kwake. Basi ikabidi tu Naina aanze kujifunza vitu vipya kwenye maisha yake. Hapa akajifunza kupaka wanja kujitengenezea makeup usoni kwake, asizidi kuchelewa, pengine atamvutia Toby na atatongozwa sasa, maana anazidi kuumia siku zinavyozidi kwenda. Leo Toby kaja nyumbani, bidada unaambiwa kajaribu kuvaa skunkido na usoni kapaka makeup, unaambiwa wanja umezidi mpaka umekuja kwenye masikio. Toby akamwambia kwamba mimi sijapenda kabisa makeup yako, wanja umekaa vibaya, mimi nakupenda jinsi ulivyo. Nilijua tu mimi kwamba hutonipenda, nilijua kabisa. Nakupenda jinsi ambavyo ulivyo, sikupendi na makeup yako bana. Nilijua, mimi nilijua unipendi, unampenda dada yangu tu. Ngoja basi nikatoe makeup tuone kama utanipenda tena. Kama unavyoambiwa mapenzi yana run dunia. Unaambiwa fujo zikaanza kati ya mtu na dada yake, upendo wa thamani ukatoka. Nina unaambiwa akazidi kumgombeza dada yake kwa makosa madogo madogo tu, huku Carlot akazidi kuweka ukaribu kati yake na Toby. Naina anazidi kuumia moyo, mapenzi yanazidi kumtesa. Hawezi kumwambia Toby kama anampenda, maana Toby naye pia hajamwambia kama anampenda. Wao wanaongea juu juu tu. Mapenzi kati ya Carlot na Toby yanazidi kujidhihirisha, huku Naina akiona mapenzi yakazidi kuhatarisha mahusiano yaliyopo kati ya mapacha hao wawili. Hisia ni kitu cha tofauti ndugu yangu, ukipenda lazima uwe chizi. Siku nyingine wakawa wanagombana mbele ya mama yao, utaamini, wakazidi kuwa mbali kihisia. Mimi nadhani watoto wetu kuna kitu ambacho kipo katikati yao, sababu wamekuwa wakigombana, wanagombana kila siku, sijui kwa nini. Tatizo unajali sana, wale ni watoto, na mimi na uhakika kabisa kwamba hakuna kitu ambacho kiko serious kati yao. Unaambiwa mama kama mama ana hisia tofauti, huenda kuna kitu kinawachanganya watoto wake. Basi ikawa ni siku nyingine tena, watoto wao wakagombana mbele ya mama na baba. Baba akashuhudia, sitaki kuona tena huo ujinga unaendelea kati yenu, sitaki. Basi bi mkubwa akatimba mpaka magetoni kwa Toby akihitaji kuambiwa kila kitu. Dereva wangu kaniambia kwamba analetaga watoto wangu hapa, ndio huwa wanakuja kunitembelea mara kwa mara. Sasa nitakwenda moja kwa moja kwenye pointi. Nataka uniambie ukweli, ni nini ambacho unakifanya na mabinti zangu? Ni kwa sababu wanagombana kila siku kwa sababu yako tu wewe hapo. Na mimi nakuomba jaribu kutafuta njia ya kufanya kuondoa ugomvi kati ya watoto wangu wawili. Sipendi kabisa kuona wanazidi kugombana. Basi mchizi akapewa jukumu la kutengeneza amani kati ya Naina na Carlot, mtu na dada yake. Siku moja Naina akawa ametimba mpaka magetoni kwa Toby akihitaji kuongea naye. Toby akawa analalamika sana kwamba kipindi cha nyuma alikuwa akimpigia simu sana na akituma SMS, lakini bidada hakuwa anamjibu chochote. Alafu leo tu anataka waongee. Naina akajitetea akisema kwamba pengine angezuia mapenzi yao watu wawili kati ya Toby na dada yake, ndio maana akawa vile. Wewe na dadangu inaonekana mnaendana, ndio maana nimewacha. Nilionishasikia nikiwa nasema nampenda. Basi ukiwa unazungumza ikawa imesikika sauti ya Carlot. Yeye amegundua kwamba watu hao wawili wanapendana, hivyo amekuja kuweka mambo kuwa sawa. Toby na mimi ni marafiki tu, hakuna kingine ambacho kinaendelea, na mimi najua kwamba unampenda sana, acha basi. Basi mchizi akaropoka kuwa anampenda sana bidada. Bidada akawa ameshtuka kidogo, kama vile hajasikia. Ndiyo, anakupenda, anakupenda sana. Hivyo Carlot akawa ameondoka na kuacha watu hao wawili ili waweze kuzungumza, kwa kuwa wanapendana na sasa wamekwisha kuelezana. Najua uliniambia vile kwa sababu dadangu yuko hapa, ukutaka tuzidi kugombana. Nakupenda. Basi mchizi akasema kuwa anampenda tena. Bidada akawa amini, akafikisha sikio akitaka ambiwe tena. Basi mchizi akarudia tena kuwa anampenda na bidada alifurahi kinoma noma. Sasa kumbe sababu ya varangati, fujo na ukorofi wote aliokuwa akiufanya Naina ni kwa sababu alimpenda sana Toby. Na ilikuwaje kipindi kile kule nyuma akamjibu vibaya? Hakujua kuwa anampenda au? Sasa unaambiwa upendo kati ya mtu na dada yake ukarudi tena upya. Wakayazungumza na kuyamaliza, kisha likapigwa kumbato zito la upendo kati ya ndugu wawili. Hao walipotezana muda mrefu, sasa wamepatana. Naina ameipata familia yake sasa. Hebu niambie kwenye comment hapa, umelionaje hili goma? Ulikuwa nami Chris mwana wa W kutokea mwanzo wa hili goma mpaka katika zile pointi za mwisho kabisa la hili goma. Kila kitu kinategemeana na upendo wako. Ukinifollow, ukisubscribe, ukitia comment yako na kushare video zetu kwa watu wengine, utakuwa umeonyesha upendo wako wa dhati kwangu mimi. Tumerudi tena MR Studio kutoa burudani kwako wewe. Upendo wa ndugu kati ya Carlot pamoja na mwenzie unazidi kudumu siku zote. Utaniambia kwenye comment section umejifunza nini kutokana na hili goma.
Utanipa ushauri wako, nini ambacho unakiona kuhusiana na upendo wa ndugu pamoja na mapenzi? Mapenzi yanaweza kuharibu undugu ama undugu unaweza kuharibu mapenzi? Ndio kitu ambacho tumejifunza siku ya leo. Mimi binafsi nimejifunza kwamba upendo ni kujitambua, upendo ni kugundua mwenzio anapenda nini na nini ambacho mwenzio akipendi. Penda sana ndugu zako, hawa ndio watu halisi wanaoweza kuwa na wewe nyakati zote, ukiwa na shida, ukiwa na furaha, ukiwa na amani, ukiwa na huzuni, ndio watu pekee unaweza kukutunza wewe. I love you, we love you. MR Studios for entertainment, burudani kwa wote.